Merry Christmas and Happy New Year. Nashukuru kwa kuwa nimekuwa na watu ambao wananisapoti. Nashukuru kwa kuwa watu wanaonisapoti ndio watu ambao wamenifanya nimetoka kwenye comfort zone yangu. Lakini watu ambao pia wamenisaidia mimi kujichallenge kwamba nina uwezo kiasi gani. Hii ni moja kati ya ndoto zangu kubwa. Nilikuwa natamani sana kuwa na sehemu ambapo naweza nikaongea, nikabadilishana mawazo. Na nashukuru Mungu kwamba huu mwaka nimejitahidi. Sijamaliza lakini nimejitahidi. Pia nashukuru kwa ajili ya timu yangu iliyoko nyuma. I know tunafanya kwa uwezo wetu. Hivyo vitu vingine, life is a process. COVID turned out into a good thing kwa mwaka 2024. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka ambao ni wa neema kwangu, lakini umekuja na changamoto zake, na ndio unaotufanya tumekuwa namna hiyo. So leo kwenye hii video ninataka kushare vitu ambavyo nimejifunza kwa mwaka 2023. Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwamba ni muhimu kwa mimi kuwa mkarimu kwangu peke yangu, kwamba kuna wakati ambapo vitu vinakuwa vingi, kuna wakati ambapo vitu haviwi namna ambavyo nimepanga, kuna wakati ambapo nitafanya jambo jema kwa mtu na atachukulia poa, lakini niwe mkarimu kwangu kwamba nisijiblame, nisichukulie personal, hivyo kuwa mkarimu zaidi. Na huu mwaka nimejaribu my best kuwa mkarimu. Kitu cha pili nilichojifunza kwa huu mwaka ni kwamba unataka kitu kifanyie kazi. Yeah, kama unataka maisha mazuri, you work for it. Kama unataka kuwa kwenye mahusiano bora, unajifanyia kazi mwenyewe. Kama unataka anything ambacho unachokitaka, ni kujifanyia kazi hicho kitu. Hakuna kitu ambacho kinachokuja free. Hakuna kitu ambacho kinachokuja ukilala ukiamka. Life is a process. Kwa hiyo unafanyia kazi kile ambacho unachokihitaji kwenye maisha. Kitu cha tatu, growth, ambayo ni ukuaji, kwamba ukuaji au kukua haimaanishi kwamba wewe unakuwa bora kuliko watu wengine, lakini inamaanisha kwamba wewe ni bora lakini wengine ni bora. Kwa hiyo unaweza ukakaa meza moja na hao ambao unaofikiri bora, ukabadilishana nao mawazo, kwa kuwa nyie wote ni bora. Hakuna aliye bora, lakini wewe ni bora zaidi, lakini kuna ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo hakuna competition. Kitu kingine ambacho nimejifunza 2023 ni mawasiliano. Namna ya kuwasiliana. Iwe ni mkubwa, iwe mdogo, iwe ni bosi, iwe ni mtu wa kawaida, iwe ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, iwe ni mtu ambaye, kujua namna ya kuwasiliana, ambapo kwenye kuwasiliana kuna husu muda, kuna husu sauti, kuna husu topic. Kupangilia hivyo vitu ni vitu muhimu, kwa sababu kuwasiliana ndo kunakoleta kazi, ndo kunakoleta hela, ndo kunakoleta mahusiano bora, ndo kuwasiliana. Sijafika, but mwaka 2023 nimejifunza kitu kwamba kama unataka kitu kiseme kwamba mimi nafikiria wewe ufanye hivi, au mimi nafikiria tusifanye hivi, au mimi nafikiria hivi. Hii inasaidia watu ambao pia wanaokuzunguka kuweza kuishi vizuri na wewe. Kwenye uchumi, amen, hakuna jipya, ni kuweka akiba, kuwekeza, kutumia kiasi kidogo. Umekuwa ni mwaka pia ambao nimejaribu kwa nafasi kuweka akiba ya fedha, kujaribu kuwekeza, kutafuta fursa. Na nashukuru Mungu kwamba nimekutana na watu ambao wamenishika mkono, tumesogea. Somo moja nilizojifunza kuhusu fedha ni kwamba akiba, wekeza, tumia.
Simple. Kitu kingine nilichojifunza ambacho ni kikubwa is to mind my own business. Kwa asili mimi ni people pleaser ambaye ninapenda mtu akifurahi na mimi nafurahi. Nikimfanyia mtu kitu kizuri na mimi najisikia vizuri. Lakini kwa sometimes hata ukifanya kitu kizuri hakuna mtu anaye notice. Hata ukifanya kitu kizuri hakuna atakayesema asante. Kuna vitu ambavyo havikuhusu, kwa hiyo nilikuwa najitahidi kutokuingilia. Kuna kitu ambacho kinaumiza, unajaribu kumind your own business. Kama kitu hakikuhusu, kama mtu hajakwambia kitu, kama hujaalikwa, kama hujashirikishwa, usishiriki. Kwa sababu once ukiforce kushiriki, inawezekana walikuwa wanakulinda na heartbreak. Umelazimisha, vitu vinakuwa vibaya. Kitu kingine nilichojifunza ambacho ni kikubwa ni kuhusu kujiamini peke yangu. Kuamini vitu ninavyovifanya, kuamini maamuzi yangu, kuamini njia yangu, kwamba life is a process. Kuna vitu ambavyo sasa hivi sina uwezo wa kuvimiliki, but in future nitavimiliki. Kuna biashara ambazo sasa hivi siwezi kuziendesha kwa sababu labda sina experience, sina mtaji, lakini in future nitazipata. Kujiamini peke yangu ni kwamba pia kujitambua kwamba mimi ni nani, ninataka kufanya nini, watu wanaonizunguka ni watu gani, ni vitu vingi, vitu vingi. Huu mwaka ni mwaka ambao pia nimejaribu kukaa na kujitafuta. Sijajipata bado, lakini at least ukiniuliza Winnie ni nani, naweza nikakwambia. So ni mwaka ambao nimeuchagua, nimejiamini, nimefanya vitu ambavyo ninavyoviamini kwamba nina uwezo navyo, vitu ambavyo nimeamini kwamba sina uwezo navyo nimeviacha. So ulikuwa ni mwaka ambao nimerelax, lakini ni mwaka ambao nimemjua Winnie vizuri. Ni mwaka ambao pia umenifundisha kwamba kama nisipomiliki makosa yangu, mbele siwezi kusogea. Kuna makosa ambayo unayafanya ambayo ukiyarekebisha yanakupandisha step moja zaidi. So kama ukifanya kosa ukalirudia, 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 then unabaki kwenye ngazi hiyo hiyo. Lakini huu mwaka ni mwaka ambao nimejifunza kumiliki makosa yangu, kujifunza kwenye makosa yangu na kutatua makosa yangu. Kwa sababu kwenye makosa ndipo kuna kujifunza, kwenye maisha kwenye makosa ndiko kwenye kupiga hatua. So yeah, I have learned that. Kitu kingine ni kuhusu maisha ya kiroho, kwamba amani, furaha, wanaita ile void ya maisha, kwa sababu kuna wakati ambapo unajisikia upweke. Yaani dawa ya kupata furaha, dawa ya kuzuia upweke, dawa ya kujua kwamba ni ufanyeje, kila kitu ni kuhusu kusali. We are busy, yes. Lakini nimejifunza kwamba hakuna chochote kinachofanyika bila kuwa na muda na Muumba wako, kwa sababu mahusiano yetu na Mungu wetu ndo mahusiano yaliyo karibu na ndo mahusiano ambayo yako genuine na ndo mahusiano ambayo hauwezi kunegotiate. Yani ni mahusiano ambayo ni mahusiano makubwa. So ukiwa una mahusiano na mabaya na huyo aliyekuumba, then hauwezi kuwa na mahusiano na kiumbe chake chochote. So huu mwaka nimejifunza kwamba maisha yangu ya kiroho ni maisha ambayo ni ya muhimu zaidi. Na nimejifanyia kazi sehemu ambapo nilipokuwa natakiwa kufanyia kazi, kuna sehemu nimeshindwa, lakini mwaka 2024 I'm planning to do better and to work on it better. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba heshima. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza zaidi, kwamba heshima, unyenyekevu, tabia njema inanifikisha mbali kuliko elimu ambayo niko nayo. Ukiwa na heshima, unaheshimu muda, ukiwa unaheshimu, unaheshimu watu ambao uko nao, ukiwa na heshima, unaheshimu kazi yako, unaheshimu muda wa watu wengine, unaheshimu riziki ambayo Mungu amekupa, unajiheshimu. Yaani heshima ndo inayoeleza vitu vyote ambavyo uko navyo. Kama huna heshima pia hauwezi ukatunza hata vitu ambavyo uko navyo. So Nimejifunza sana kuheshimu, kujishusha, kuwa mnyenyekevu, kwa sababu pamoja na elimu nilionayo, pamoja na watu ambao wamenizunguka, lakini bila heshima siwezi nikawatunza, siwezi pia hiyo elimu ambayo nimeipata ikanifikisha mbali. So haya ni mambo ambayo nimejifunza kwa mwaka 2023. Najua wewe uko na mengi. Hebu niambie kitu gani kikubwa ambacho wewe umejifunza kwa mwaka 2023 na hicho kitu unakichukua kwa mwaka 2024. Usisahau kushare na mimi kwenye comment. Usisahau pia kutufollow Instagram Kijiweni na Winnie, Facebook Kijiweni na Winnie, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Tukutane hapa hapa Kijiweni 2024, bora zaidi. Bye.